Hatua ya mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti kuhusiana na matamshi ya kufufua baadhi ya kesi za ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, Rais akisema kuwa hatua hiyo huenda ikazua mgawanyiko nchini. Andrine Kilemi na mengi zaidi.
Matamshi ya mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti kuhusiana na kesi za ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 yamezua hisia mseto miongoni mwa viongozi na Wakenya, Rais Uhuru Kenyatta sasa akikosoa matamshi hayo na kuyataja kuwa ya mgawanyiko na uchochezi.
Wale ambao wanajaribu kuchimbua makaburi, nilisoma kwa gazeti juzi, wasifikiri wanacheza. Mimi siwezi kukubaliana na mambo kama haya. Tumetoka huko na mambo haya tumezika katika kaburi ya sahau, kwa sababu ukijaribu kuleta maneno hapa, wewe hujui ni shida gani.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mchakato wa kukusanya saini milioni 1 za BBI, Rais Kenyatta aliweka wazi kuwa hakuwa na ufahamu wa uamuzi wa Kinoti, akisisitiza umuhimu wa viongozi serikalini kuwa makini katika maongezi yao.
Hata wengine hawafikirii. You don't think before you talk, you don't think before you act. You must always think before you do something. Sisi hatutaki vita katika taifa letu la Kenya. Sisi wengine wetu tunajua maana ya amani, na sisi tunataka kurekebisha zile shida na turekebishe kwa njia ya kikatiba, kwa njia ya kisheria, ndio Kenya isonge mbele na Wakenya wawe kitu kimoja.
Matamshi hayo yamekuwa yakikosolewa na wandani wa naibu wa rais William Ruto wakisema kuwa yanamlenga Ruto. Kinoti kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, hata hivyo, alikanusha madai ya kulenga mrengo wowote wa kisiasa, akisema haja yake ni kumhakikishia mwananchi kwamba ofisi yake inamjali na inasikiliza malalamiko yote, pamoja na kuwahimiza Wakenya umuhimu wa kuishi kwa amani. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.